Serikali imetangaza mikakati maalum ya kuwashirikisha wananchi wa matabaka mbalimbali katika juhudi zinazolenga kulinda usalama wa bahari na maziwa makuu nchini. Kulingana na katibu katika Wizara ya Uvuvi na Uchumi Samawati, Betsy Njagi, mpango huo unalenga kuimarisha sekta ya uchumi samawati ambao ni moja ya nguzo muhimu katika kukuza uchumi wa taifa. Katibu huyo amesema kongamano la sekta hiyo litafunguliwa rasmi na Rais William Ruto kati ya Juni 16 na Juni 18 mjini Mombasa kujadili mikakati ya kuboresha usimamizi wa rasilimali za maji kuimarisha sekta hiyo.
The reason why there is a call for co-management, especially for our ocean governance, is because youth would want to be involved in co-managing our marine resources. So they were calling for being involved in that and also being involved in decision making. What the government is doing is there's a youth summit where they will also collect views of youths, and that also will support in terms of what are the youth generally saying. There are several institutions or rather networks of youths that are involved in the blue economy.
Through the communities and through the Department for Wildlife, we are looking at other areas that can be protected so that we can be able to reach the goal of 30 by 2030. And these are conversation again, as I said, and I also want to thank the various partners that we are working together to ensure we achieve this. It's something that it needs to have all hands on deck.